Mwandishi mashuhuri wa vitabu vya fasihi andishi kwa lugha ya Kimombo Elechi Amadi ameaga dunia. Mwandishi huyo ambaye ni raia wa Nigeria alisifika sana kwenye uandishi wa vitabu vilivyoangazia maisha ya Mwafrika na tamaduni zake, kama anavyosimulia mwanahabari Frank Otieno.
Elechi Amadi ameaga dunia katika umri wa miaka 82 alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Port Harcourt nchini Nigeria. Mwandishi huyu aliingia kwenye ulingo wa uandishi wa riwaya za Kiingereza zinazomulika mazingira ya Mwafrika katika maisha yake ya kila siku. Kitabu chake kilichowahi kutahiniwa nchini Kenya mnamo mwaka 1996, The Concubine, kimebaki kuwa kumbukumbu maridadi akilini mwa Wakenya waliowahi kukisoma. Maudhui maridhawa kuanzia kwenye utamaduni, ubinadamu, ushirikiano, yakiwa mwelekeo katika maisha ya mwanadamu Mwafrika. Wahusika wakuu kwenye riwaya hiyo ya kusisimua, kuogofya na ya kuburudisha wakiwa binti aliyeumbwa na kuumbika Ihuoma kutoka kijijini Omigwe aliyeolewa kijiji cha Omokachi kwa bwana mmoja kwa jina Emenike ambaye alifariki dunia baada ya mapigano makali baina yake na Madume aliyekuwa akimuonea kijicho Emenike kwa kujinyakulia kidosho Ihuoma. Baada ya kifo cha Emenike, Madume anajaribu kumnyakua Ihuoma, lakini maisha yake yanakatizwa alipotemewa mate na joka ambalo wanakijiji wanaamini lilitumwa na miungu ya kumlinda Ihuoma. Urembo wa Ihuoma unamvutia kijana barubaru Ekwueme ambaye awali alikuwa amepangiwa kumwoa binti Ahurole. Maisha yake na Ihuoma pia hayakudumu. Riwaya hiyo inawaanika bayana waganga wawili Agwoturumbe na Anyika. Anyika akijitokeza kuwa msema kweli kwa kutoa tahadhari kwamba Ihuoma si msichana wa kuolewa vivi hivi na mtu aliye hai, kwani ni mke wa miungu ya majini. Misiba na mikasa ndani ya riwaya hiyo ya kusisimua, hata hivyo, inapata mapumziko pale anapotokea Bwana Wodu Wakiri mcheshi aliyeumbwa na magoti yanayogongana, akisema kwamba magoti yake yanampa miondoko mizuri sana anaposakata midundo ya densi maarufu kama Oduma Dance. Mbali na The Concubine, marehemu Elechi Amadi aliandika vitabu vinginevyo kama The Great Ponds, The Slave, Sunset in Biafra miongoni mwa vingine. Mbali na uandishi, Amadi aliwahi kuhudumu kwenye kikosi cha jeshi la Nigeria hadi kwenye ngazi ya captain. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.